Naam, karibu sana kwenye runinga ya TFF katika siku nyingine, wakati mwingine uweze kufahamu yale yaliyo mengi ambayo yamo katika siku ya leo. Nami ni Clifford Mario Ndimbo. Na moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake ambayo ipo kambini sasa ikiwa inajiandaa kwa mashindano ya COSAFA ambayo yatafanyika pale Afrika Kusini, na mchanganyiko wa kikosi ambacho kocha wa timu za wanawake Bakari Shime ameweza kuita akichanganya wachezaji wa kikosi cha timu ya chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambao wanaelekea kwenye fainali za kombe la dunia kwa wasichana, akiwa pamoja na mchanganyiko wa wachezaji wa timu ya Twiga Stars pamoja na timu ya Tanzanite, mchanganyiko ambao utakwenda katika mashindano hayo. Tayari kikosi hicho kipo kambini na kikiwa kinaendelea na maandalizi yake kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Lakini pia tukiondoka kwenye hilo la timu ya wanawake ambayo inajiandaa kwa mashindano hayo ya COSAFA, kozi ya CAF A Diploma inaendelea katika moduli ya 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moduli hiyo ya 4 ndio moduli ya mwisho kuweza kukamilisha mafunzo hayo ambayo yanachukua takriban mwaka mzima, na ikumbukwe kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi za Afrika ambayo imetimiza vigezo vya kuweza kupata kozi za juu, na hii ikiwa ni kozi ya kwanza ya juu kuweza kufanyika hapa nchini, ikiwa inashirikisha Watanzania takriban 19, lakini pia vile vile na makocha wengine wa kigeni takriban 6 kutoka kwenye nchi mbali mbali. Tukiondoka kwenye hayo sasa, moja kwa moja tuelekee katika mahojiano katika runinga ya TFF kwa wiki hii. Sasa karibu katika sehemu ya mahojiano, na leo tupo na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu TPLB Almas Kasongo. Msimu tayari umekwisha anza kwa maana ya msimu wa 22-23 na ukiwa tayari umekwisha funguliwa, lakini pia mechi za ligi kuu ya NBC zikiwa pia tayari zimekwisha anza kuchezwa. Kwa hiyo tutapitia katika maeneo mbalimbali kutazama msimu mpya namna ambavyo tunauendea. Sio, karibu.
Asante sana, shukuru.
Naam, msimu umefunguliwa kwa mchezo wa ngao ya jamii Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah. Ya jamii.
Tuanzie hapo kwanza.
Ni jambo la kikanuni, ni mchezo wa kikanuni. Kanuni zilizopita zilikuwa zinatamka kwamba mshindi wa ligi kuu ya NBC atacheza na mshindi wa pili pale itakapotokea kwamba mshindi wa ligi kuu ya NBC ndio mshindi pia wa kombe lile la Azam Sports Federation. Kwa hiyo mchezo wa ngao ya jamii kwa mujibu wa kanuni, lakini pia unakuwa mchezo wa ufunguzi wa ligi yetu. Mchezo umechezwa, matokeo yamepatikana, umekwisha. Kwa hiyo jana rasmi ligi yetu imeanza katika kiwanja cha pale Ihefu Highland Estate, lakini katika uwanja wa Taifa kuna mchezo pia baina ya Namungo na Mtibwa, na kule katika uwanja wa Highland Estate kulikuwa na mchezo baina ya wenyeji Ihefu na Ruvu Shooting. Kwa hiyo niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri michezo hiyo miwili. Ligi tena inaendelea leo kwa maana tutakuwa na mchezo pale Singida na Arusha. So far niseme so far so good, tumeanza vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yetu tutakuwa na msimu mzuri, tutakuwa na msimu bora kuliko misimu iliyotangulia.
Kufunguliwa rasmi kwa msimu wa 22-23.
Yeah.
Kanuni pia nazo zimefanyiwa maboresho kama ilivyo kawaida ya misimu yote, kama kunakuwa na maboresho yoyote.
Yeah.
Maboresho ya msimu huu yamelenga nini hasa?
Yeah. Ni utaratibu wa kawaida, ni utaratibu wa kawaida ambao tumejiwekea. Kila baada ya msimu tunakuwa na zoezi la uboreshwaji wa kanuni, na msingi wake mkubwa ni kuwa na kanuni rafiki. Na unapokuwa na kanuni rafiki, siku zote nimekuwa nikilizungumza hili, unakuwa na shindano rafiki. Unapokuwa na shindano rafiki, tafsiri yake ni kwamba hata ule msingi wa haki na msingi ule wa ushindani ambao ndio jambo kubwa katika usimamizi na uendeshaji wa mpira linakuwa ni rahisi kwetu sisi waendeshaji. Kwa unaweza ukaona kwamba katika kikao cha tarehe 9 kilichofanyika Arusha cha kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu, ambayo ndio chombo cha mwisho chenye mamlaka ya kupitisha kanuni, kiliweza kukaa. Miongoni mwa ajenda ilikuwa ni kupitisha kanuni za msimu wa 2022 2023. Kanuni zimepitishwa, ligi imeanza, zimeanza kutumika. Niseme kwamba msingi wa maboresho ya kanuni ni changamoto ambazo mnakutana nazo mkiwa katika usimamizi na uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye kanuni, msingi wake mkubwa ni changamoto tulizokutana nazo katika msimu uliopita. Kwa hiyo tunauendea msimu wa 2022 2023 tukiwa na mabadiliko ya kanuni yasiyopungua 10 ambayo yamefanyika, ambayo tumeshare na vilabu, ambayo tumeyatangaza hata jana kwenye vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni imani yetu, kwa sababu jambo la kanuni ni jambo la vilabu, ni jambo la shirikisho, ni jambo la bodi ya ligi. Mnakaa pamoja, mnajadiliana, mnaazimia kwa pamoja, and then zinakwenda kwenye kamati ya utendaji kwa kupata tu baraka, kwa sababu kazi kubwa huku imefanyika kwa wadau wakubwa wenye jambo lao. Wadau wakubwa wenye jambo lao ni vilabu. Kwa hiyo kwa pamoja tumeazimia kufanya mabadiliko ya kanuni. Mwisho wa siku kamati ya utendaji wamepitisha, mwisho wa siku bodi kama wasimamizi na waendeshaji wa ligi tuna jukumu la kutangaza kanuni.
Kwenye kanuni hizi ambazo zinatumika kwenye msimu huu 22-23, ushirikishwaji wa wadau ulikuwa namna gani?
Ushirikishwaji wa wadau ni mkubwa, ushirikishwaji wa wadau ni mkubwa, na imekuwa kawaida kwa shirikisho na bodi ya ligi kuamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa wote. Unapokuwa mchezo wa wote, tafsiri yake ni kwamba unashirikisha makundi mbalimbali. Kuna kundi la mashabiki, kuna kundi la waandishi, kuna kundi la vilabu wenyewe, kuna kundi la waamuzi, kuna kundi la makocha, kuna kundi la chama kile cha wachezaji Sputanza, kuna kundi la chama kile cha madaktari, lakini kuna wadau wakubwa ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, wanatupa ushirikiano mkubwa sana katika usimamizi wa mpira Tanzania, ambao ni serikali, ndo mdau wetu namba moja. Kwa hiyo zoezi hili la uboreshaji wa kanuni tuliliendea kwa kutambua makundi yote hayo, na tuliweza kuyaandikia kwamba tunakwenda kwenye kumaliza msimu, lakini matarajio yetu kwamba safari moja uanzishe safari nyingine. Tunapomaliza msimu huu, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa hiyo tuliwaandikia barua kila kundi kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakatuletea maoni ya kuboresha kanuni hizi ambazo tulizokuwa nazo katika msimu uliopita ili tuweze kuwa na kanuni rafiki. Kwa hiyo tuliwaandikia na bahati nzuri wali respond vizuri, kwa maana walituandikia kwa maoni yao makundi mbalimbali akiwemo mdau mkubwa ambavyo ni vilabu.
Baada ya kukamilika kwa mchezo huu wa Ngao ya Jamii, kwa maana ya msimu tayari umekwisha funguliwa. Tutazame maboresho ya kanuni mbalimbali kwenye msimu huu ambao sasa tayari umekwisha funguliwa. Na kanuni ya 19(1), tukianzia hapo hapo kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Hii inasema kutakuwa na shindano maalum la ufunguzi wa ligi, yani Ngao ya Jamii, itakayoshirikisha timu zilizoshika nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa ligi na timu bingwa wa kombe la shirikisho. Endapo bingwa wa kombe la shirikisho atakuwa miongoni mwa washindi wa nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa ligi kuu, timu iliyoshika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi itashiriki katika shindano hilo. Hii ina maana gani maboresho haya?
Ukitazama mchezo wa ngao ya jamii, dhana yake kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo mnarudisha kwa jamii. Wazungu wanasema CSRS, kwamba corporate social corporate responsibility, corporate social responsibility. Kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo pendwa duniani, ni mchezo pendwa Tanzania. Sina takwimu sahihi, lakini nataka kuamini kwamba karibu 90% ya Watanzania, labda ukiondoa wale watoto ambao bado hawajaanza kupata fahamu, ni wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa ukubwa wake kunakuwa na mchezo wa ngao ya jamii. Ukiona dhana kubwa ni kuona sasa jinsi gani ambavyo tunarudisha kwa jamii Ni jinsi gani ambavyo tunarudisha kwa jamii. Kama nilivyosema, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo pendwa. Msimu mzima mmekuwa mkifuatiliwa na Watanzania kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kunakuwa na mchezo maalum wa ngao ya jamii, na dhana yake kama nilivyotangulia kusema kwamba kile kinachopatikana kinatakiwa kirudi kwa jamii. Inafanyika hivyo duniani kote. Uingereza, ukienda kule Spain, ukienda kule Ujerumani, nchi zote zile kubwa. Na ni kawaida kuiga mazuri, kuiga yale ambayo ukifanya basi jamii itaweza kunufaika kwa njia moja ama nyingine. Nikirudi kwenye hoja ya msingi ya kanuni yenyewe sasa. Kwa hiyo kwenye kile kikao cha kanuni, wajumbe kwa maana ya wenye viti wale wa vilabu ambao ndio wanakuwa wajumbe wa hicho kikao, kwa kushirikiana na bodi na TFF, wakaona sasa kuna kila sababu ya kuona namna gani ambavyo mchezo wa ngao ya jamii unakuwa na wigo mpana. Unakuwa na wigo mpana kwa maana ya kushirikisha zile timu nne ambazo zinakuwa zinapata ushiriki wa yale mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kwa hiyo dhana mbili ambazo zimepelekea kutanua wigo. Dhana ya kwanza ni kama dhana yenyewe ya mchezo wa ngao ya jamii, msingi wake ni kurudisha kile kinachopatikana kwa jamii. Lakini dhana ya pili sasa ni kuona namna gani ambavyo zile timu zetu nne ambazo zina uwakilishi yale mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kuweza kupata platform ya mazoezi, platform ya majaribio ya vikosi vyao kuelekea kwenye uwakilishi huo wa kimataifa, uwakilishi huo wa taifa katika hayo mashindano mawili ambayo nimeyataja. Na ukizingatia tarehe ya hilo shindano la ngao ya jamii, unaweza ukaona kuna kuwa na muda mrefu pale kabla dirisha la usajili halijafungwa.
Hajafungwa.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba technical bench kwa maana ya walimu wa hizi timu shiriki watapata nafasi ya kuziona timu zao ambazo zimepata ushiriki wa mashindano yale ya kimataifa, na kama kuna mapungufu, kama kuna madhaifu katika maeneo fulani, basi waweze kuboresha, kwa sababu dirisha wakati huo litakuwa bado halijafungwa. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kupelekea mabadiliko katika hiyo kanuni ni hizo dhana mbili. Dhana ya kwanza ni mchezo wenyewe kwamba mchezo wa ngao ya jamii, lakini dhana ya pili sasa ni kutoa fursa kwa hivi vilabu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa kuweza kupata mazoezi, kujitazama, kujitathmini, kuona kwamba vikosi vyao vinatosha kwenda kuwakilisha nchi, kwenda kuwakilisha taifa, ambalo mwisho wa siku kwetu sisi kama waendeshaji, kama Watanzania, kama taifa, ndio kitu ambacho tunakipigania kwamba tuendelee kuwa na nafasi nne, lakini timu zetu nne ziweze kufika at least kwenye makundi, robo finali, semi final, finali, ikiwezekana hata kuchukua kikombe kabisa.
Nchi. Moja kati ya maeneo ambayo yanatupiwa jicho sana ni sehemu ya waamuzi, na kanuni ya 42 kifungu cha kwanza kimefanyiwa maboresho, na sasa inaonekana kwamba waamuzi licha ya kwamba anaweza kukosa mizunguko mitatu, mizunguko minne, mitano, kufungiwa miezi mitatu, mwaka, maisha na pengine kushushwa mpaka madaraja.
Yeah. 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 Miongoni mwa mabadiliko pia ya kanuni ambayo yamefanyika, kanuni mojawapo imewagusa waamuzi, na msingi wa kuwagusa waamuzi kama unavyojua, eneo la waamuzi limekuwa na maoni mengi sana mara baada ya michezo yetu, limekuwa ni eneo ambalo linazungumzwa sana na vyombo vya habari mara baada ya michezo yetu. Lakini pamoja na kuguswa kwake limeguswa kidogo tu ukilinganisha na zile kanuni ambazo tulizokuwa nazo katika msimu uliopita. Limeongezewa eneo moja tu kwamba inapotokea mwamuzi ameharibu, kwamba kamati imekaa na imejiridhisha kwamba mwamuzi ambaye alikuwa na jukumu la kusimamia zile sheria 17 na kutafsiri zile sheria 17 ameteleza ama amekwenda kinyume na hizo sheria zinavyozungumza, basi miongoni mwa adhabu iwe kushushwa madaraja, aidha daraja moja ama madaraja mawili, ama akaanzie kule chini kabisa. Kanuni ambayo pale awali haikuwepo, kanuni ambayo katika msimu uliopita haikuwepo. Kwa hiyo wajumbe kwa kauli moja waliona kwamba ili tuendelee kutengeneza umakini kwa waamuzi, ili tuendelee kuwafanya waamuzi watafsiri sheria 17 kama ambavyo wenzetu wa IFAB walivyozitengeneza, basi ni vizuri kukawepo na sheria, kukawepo na kanuni inayosema kwamba ukiharibu na kamati ikajiridhisha kwamba umeharibu, basi kuwe na hiyo adhabu ya kuwashusha madaraja aidha moja ama mawili pale ambapo kamati itajiridhisha kwamba huyu mwamuzi aliharibu kwa kiwango gani, kwa hiyo anastahili adhabu gani ya kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo wajumbe kwa kauli moja waliipitisha hiyo kanuni na waliridhia iweze kuja kuwa kanuni itakayotumika katika msimu wa 2022 2023.
Klabu ndio wahusika wakubwa. Kanuni haijawaacha, pia imewagusa. Kanuni ya 47 kifungu cha 32 kuhusu udhibiti wa klabu inaeleza namna gani ambavyo wanatakiwa kuwa na nafasi muhimu kuweza kuajiri watu ambao wanafaa. Na kwenye kanuni hii inasema kabisa kwamba klabu ya ligi kuu inatakiwa kuajiri watendaji kwa nafasi ya mtendaji mkuu, mkurugenzi wa fedha na utawala, mkurugenzi wa ufundi, afisa habari, afisa usalama, meneja mkuu wa timu, daktari na watendaji wengine wenye sifa na vigezo kama ilivyoelekezwa na kanuni za leseni za klabu.
Ukitazama msingi wa hiyo kanuni, chimbuko lake ni kwenye ile kanuni ya leseni za vilabu. Unaweza ukaona kwamba kuna kigezo katika vile vigezo vitano vya club licensing ambacho kinasema kwamba kila klabu kinatakiwa kiweze kuajiri watumishi wenye sifa katika nafasi ambazo wanazozitumikia, wanazozifanyia kazi, wenye sifa na uzoefu, ili waweze kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria ambazo zina govern mpira wa miguu na hizo discipline nyingine.
Hapo ndo kuna swali kubwa ya kwamba zitasimamiwa ipasavyo.
Zitasimamiwa na zimeanza kusimamiwa. Hivi tunavyozungumza, wenzetu wa kamati ya leseni wakiongozwa na mwenyekiti, katibu na wajumbe wameanza ziara ya kutembelea vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, na wameanza kwa vilabu vya Dar es Salaam, na baada ya kumaliza vilabu vya Dar es Salaam wataendelea na vilabu vingine vilivyopo mikoani. Msingi mkubwa ni kutaka kuona, kujiridhisha ni namna gani ambavyo vilabu wanatekeleza ama wana comply kanuni hiyo mpya ambayo tumetoka kuizungumza sasa hivi, lakini ile kanuni ya leseni za vilabu ambayo inazungumzia sifa za watumishi wa vilabu wanazotakiwa kuwa nazo katika kutumikia hizo nafasi zao walizoajiliwa. Kama unavyojua, ili vilabu vyetu viweze kupiga hatua lazima waajiri watu wenye sifa katika hizo nafasi wanazoenda kuzifanyia kazi. Bila ya hivyo tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kupiga hatua.
Hatua.
Na kama utakuwa umefuatilia mkutano mkuu ule wa CAF ambao ulifanyika Arusha tarehe 10, katika ile President Remarks, katika hotuba ile ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ndugu yetu Mr. Motsepe, miongoni mwa vitu alivyovizungumza, kitu kimojawapo ambacho alikizungumza, alijaribu kuonyesha kwamba wanachama wote wa CAF wajaribu kuajiri watendaji wenye sifa, watendaji ambao katika maeneo wanayoyafanyia kazi wameyasomea, wana uzoefu nayo, wanakidhi matakwa ya vigezo wa hizo nafasi ambazo wanazozifanyia kazi. Yeye alienda mbali zaidi akasema kutoajiri wafanyakazi wenye sifa na competent na experience enough, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, hatuwezi kupiga hatua, hatuwezi kuwatumikia wale watu ambao wametupa dhamana ya kuwatumikia katika misingi ile ya kuwatumikia katika misingi ya nafasi ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa remarks ile, kwa hotuba ile ya rais, kwa kanuni ile ya leseni za vilabu, lakini kwa mazingatio ya umuhimu ya wafanyakazi katika taasisi yoyote, wafanyakazi wenye sifa, kwa unaweza ukaona sasa wajumbe nao wakaona kuna haja ya hilo eneo nalo pia kuliboresha ili vilabu vyetu viweze kutumikiwa na wafanyakazi wenye sifa za kielimu, wafanyakazi wenye sifa za kiuzoefu, wafanyakazi wenye sifa za kimaadili katika hayo maeneo muhimu. Lakini ukitazama mustakabali wake ni kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na wafanyakazi, tunakuwa na watendaji ambao wanatakiwa wautoe mpira hapa ulipo kuupeleka pale ambapo kila mmoja anatamani kufika.
Tukiwa tunaelekea kukamilisha mazungumzo yetu, kuna kanuni ya 62 moja ambayo inahusu wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni.
Hii sasa inasema kwamba wachezaji wa kigeni wanaruhusiwa kusajiliwa wasiozidi 12, lakini wanatumika wote 12. Maanake imefanyiwa maboresho kutoka kutumia wachezaji wasiozidi 8. Nini msingi wake?
Msingi wake mkubwa kwanza ni kanuni ambayo ina maoni mengi sana. Ni kanuni ambayo ina maoni mengi sana, na ukiyafuatilia maoni mengi sana ambayo inazungumzia hiyo kanuni ya wachezaji wa kigeni, wote unaweza ukaona wanapatia, yani hakuna anayekosea. Changamoto katika kanuni gani twende nayo? Kama unavyojua mdau mkubwa wa hiyo kanuni ni vilabu. Vilabu ndio wanaajiri mchezaji, vilabu ndio anamlipa mchezaji mshahara, anamlipa zile stahiki zake zote. Mchezaji ni anamilikiwa na klabu. Kwa hiyo wakati tumeiwasilisha hiyo kanuni, vilabu kwa kiasi kikubwa waliichangia katika mtazamo, waliichangia katika mlengo. Sisi kama waajiri wa wachezaji, sisi kama watu ambao tunaishi nao hawa wachezaji, sisi tunaona kwamba ni vizuri kama tunaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni tukawatumia wachezaji wote 12 kutokana na investment ambayo tunafanya kwa hawa wachezaji. Kwa hiyo vilabu vyote 16 huo ndio ulikuwa mwelekeo wao. Kwa hiyo sisi kama bodi TFF kiukweli hatukuwa na ajizi ya kuwaunga mkono kutokana na hoja ambazo zilizoongelewa pale na mifano mbalimbali ambayo ilitolewa. Kwa hiyo kwa kauli moja azimio likawa kwamba wachezaji wa kigeni wasajiliwe 12 na wanaweza kutumika wachezaji wote 12 pale ambapo walimu watakapoona kuna hiyo haja. Kwa hiyo msingi mkubwa wa hiyo kanuni ni vilabu vyenyewe, lakini pia walijaribu kuongelea katika aspekti kwamba Tanzania sio kijiji. Na tulienda mbali zaidi, kikao kilijaribu kuonyesha kwamba hata huu ubora wa ligi yetu ambao unazungumzwa kwa kiasi kikubwa pia hao wachezaji wa kigeni wamekuwa sehemu ya kunogesha, wamekuwa sehemu ya kuboresha huo ubora ambao unazungumzwa na wenzetu waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini walienda mbali zaidi, kikao kilienda mbali zaidi ya kuonyesha kwamba hata huu mvuto ambao ligi yetu sasa hivi unao, kwamba leo hii tunaweza kupata wachezaji wa kutoka mataifa mbalimbali. Tuna wachezaji kutoka Brazil, tuna wachezaji kutoka Senegal, tuna wachezaji kutoka Ghana, tuna wachezaji kutoka Mali, tuna wachezaji kutoka Ivory Coast, tuna wachezaji kutoka Kenya, Uganda, tuna wachezaji kutoka Burundi, tuna wachezaji kutoka Rwanda. Inawezekana imechagizwa na hiyo kanuni pia. Kwa hiyo kwa kauli moja wakaona ni kanuni ambayo inaweza ikatupaisha zaidi ya hapa tulipo, lakini katika hoja nyingine pia walikuwa wanajaribu kuonyesha pia ni kanuni ambayo inakuja kuwafanya vijana wetu sasa wa Kitanzania waweze kushindana zaidi, waweze kupambana zaidi katika kuona jinsi gani wanapambania nafasi zao, na wakajaribu kuonyesha kwamba vijana wetu wa Tanzania watakapoingia katika huo ushindani, tafsiri yake unakuja kuwa msaada katika national team na kuwa msaada katika taifa. Kwa hiyo mwisho wa siku kikao kikaazimia kupitisha hiyo kanuni, na bahati nzuri kamati ya utendaji pia ikaweza kubariki yale ambayo yalitoka katika kikao hicho na vilabu.
Naam, mtazamaji, ni kwambie tu kwamba hizo ni baadhi ya kanuni ambazo zimefanyiwa maboresho, lakini kuna kanuni mbalimbali pia ambazo zimefanyiwa maboresho kwa ajili ya msimu ambao umekwisha anza, msimu wa 2022 2023. Ni kukumbushe tu baadhi ya kanuni ambazo zimefanyiwa maboresho ni kanuni ya 9 kuhusu uwanja, kanuni ya 8 kuhusu mshindi, kanuni ya 11 kuhusu vikombe na tuzo, kanuni ya 16 kuhusu udhamini, kanuni ya 17 kuhusu taratibu za mchezo, kanuni ya 19 kuhusu ngao ya jamii, kanuni ya 20 kuhusu huduma ya kwanza na magonjwa ya mlipuko, kanuni ya 31 kuhusu kutofika uwanjani, kanuni ya 42 kuhusu udhibiti kwa waamuzi, lakini vile vile kuna kanuni ya 47 kuhusu udhibiti wa klabu, kuna kanuni ya 62 kuhusu wachezaji wa kigeni.
Hizo ndizo kanuni ambazo zimefanyiwa maboresho. Nawe ni kuombe pia vile vile, kwa sababu kanuni hizi ni za wazi, zinawekwa wazi, basi bila shaka wewe pia upate nafasi ya kuweza kupitia kanuni hizo ambazo zimefanyiwa maboresho, lakini na zile ambazo zinauendesha msimu wenyewe wa 22 23. Neno lako fupi kwa mtazamaji wakati tunakamilisha sasa mazungumzo yetu.
Neno langu fupi kwanza ni washukuru wa Tanzania, ni washukuru wa Tanzania kwa sapoti wanayotupa. Lakini ni mshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa ushirikiano na msaada anaotupa kuona ni namna gani ambavyo huu mpira tunaweza tukaufikisha pale ambapo Watanzania wote wanataka uweze kufika. Unaweza ukaona Mheshimiwa Rais katika bajeti hii ya msimu wa 2000 na bajeti hii ambayo tuko nayo ameweza kuidhinisha marekebisho ya viwanja visopungua 5 ambavyo ndio tunachezea michezo yetu. Lakini unaweza ukaona Mheshimiwa Rais ameweza kukubali Tanzania kuweza kuandaa mashindano yale ya AFCON 2027. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru kipekee kabisa, namshukuru kipekee kabisa, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kama sitomshukuru waziri wetu wa michezo ndugu yetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa juhudi kubwa anazofanya kuhakikisha michezo kwa ujumla ikiwemo mpira wa miguu unapiga hatua na tunaweza kushindana katika viwango ambavyo Watanzania wengi wanatarajia kuweza kufika. Lakini la mwisho nipende sasa kutoa rai kwa viongozi wa vilabu kuona ni namna gani sasa ambavyo wanaweza wakasimamia hizi kanuni ambazo zimeweza kupitishwa katika kile kikao cha kamati ya utendaji kilichokaa pale Arusha siku ya tarehe 9. Ni mtazamo wangu kwamba viongozi wa vilabu kama watazichukua hizi kanuni, watazipitia hizi kanuni na wakazisoma vizuri, basi ni imani yangu tutakuwa na msimu bora kabisa kuliko misimu yote ile ambayo tuliyokuwa nayo. Kama nilivyosema siku zote kwamba kanuni ndo msaafu, kanuni ndo mwongozo. Kwa hiyo kanuni hizi ndo zitatumika katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Kwa hiyo ni imani yangu kama viongozi wa vilabu vyetu watazisoma hizi kanuni vizuri, watazielewa vizuri, ni imani yangu tutakuwa na msimu bora kabisa kuliko misimu yote ambayo tumeisimamia.
Basi tukutakie pia msimu mwema.
Asante sana. Nashukuru. Shukrani sana.
Shukran. Naam, huyo ni mtendaji mkuu wa TPLB kama ambavyo nimekwambia, Almas Kasongo, akiwa amezungumza nasi mambo mengi sana, masuala ambayo yanahusiana na marekebisho ya kanuni ambazo zinatumika kwa msimu ambao tayari umekwisha funguliwa, msimu wa 2022 2023. Basi hayo ndo ambayo tumeyakusanya katika siku ya leo, na bila shaka umepata faida ya yale ambayo tumekuletea katika siku ya leo. Nami nikwambie tu, kaa tayari kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi. Mimi niko tayari, wewe namna gani? Ni Agasti 23 ndio tunakutana kwa ajili ya sensa hiyo ya watu na makazi. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakuwa hewani. Hii ni runinga ya TFF.